Yeye ni mtoto wangu wa tatu kuzaliwa,
Baada ya baba mzazi wa mwanamuziki maarufu nchini Tanzania H MBIZO, Mzee Mbizo kuthibitisha kuwa mwanae huyo amefariki dunia usiku wa tarehe 27 mwaka huu katika hospitali ya rufaa mkoani Morogoro, Global TV imefika hospitalini hapo. Miongoni mwa viongozi waliofika ni katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, Dkt.Kedmon Mapana, ambapo amesema kuwa serikali itaendelea kuwakimbilia wasanii wanapofikwa na matatizo katika nyakati mbalimbali. Mwili wa H MBIZO unatarajia kusafirishwa usiku huu kutoka mkoani Morogoro kuelekea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuhifadhiwa katika nyumba yake ya milele katika makaburi ya Magomeni. Kwa mujibu wa Mzee Mbizo, mwanae huyo amepitia magumu mno hadi kufikwa na umauti kutokana na kusumbuliwa na maradhi ya mgongo na mguu tangu akiwa nchini Afrika ya Kusini.
mtoto wangu wa tatu kuzaliwa, na amepitia magumu ya kupata maradhi ya mgongo pamoja na mguu tangu akiwa South Africa, lakini alipofika hapa tumejaribu kumpeleka hospitali, kaanza kutibiwa, lakini kadiri siku zilivyokuwa zinakwenda ilikuwa hali inabadilika. Tukampeleka Muhimbili. Tulipofika Muhimbili tukaandikiwa kipimo kimoja 840,000 na gharama za kulala. Kwa hiyo tukaona hatuna budi tubadilishe hospitali, tukamleta Morogoro. Dada yake anaishi hapa, anaitwa Mwajuma, dada yake anaitwa Mwajuma Mbizo, akaja hapa akampeleka hapa Government Hospital, na tulipofika Government Hospital wakamuadmit. Baadaye hali imezidi, baada ya kukaa kama siku tatu, hali imezidi kuwa mbaya. Siku tatu zilizopita ilikuwa hata kupumua kwake kulikuwa kwa shida, na wakajaribu kumfanyia vipimo vya x-ray kufikiri labda anaweza kuwa labda na tatizo kifuani, lakini hawakukuta kitu chochote. Sasa jana hali ikazidi kuwa mbaya zaidi, na alikuwa anapumulia gesi kwa muda wa siku tatu, jana, juzi na juzi. Kwa hiyo mimi umauti umemkuta kwenye saa 3 na dakika kadhaa. Kwa hiyo hapa nilipo nasubiri process, tunafanya process za kukamilisha utaratibu wa kulipia ili tuondoke naye mwili, tuondoke nao kupeleka Dar es Salaam, na tutazika kesho saa 7 Magomeni, panaitwa Daybreak, Magomeni Makanya Daybreak, itakuwa saa 7.
Tumepokea msiba wa mtoto wa msanii wetu Juma Mbizo. Tulikuwa Dodoma kwenye kikao kazi cha maafisa wa utamaduni nchi nzima, lakini taarifa hizi za msiba tumepokea kwa masikitiko makubwa, na mimi kama katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa, tunao ratibu, tunaoshughulikia, tunaowasimamia wasanii wote nchini. Unajua tena sanaa ni furaha, lakini pia inapofika majonzi, kama sisi serikali lazima kuwakimbilia wasanii wetu. Kwa hiyo nilipopata taarifa za msiba, nimekuja moja kwa moja mpaka katika hospitali ya mkoa hapa Morogoro, na nimekutana na Juma Mbizo. Amenieleza kwa kifupi kilichotokea kuhusu hata mtoto wake ametoka duniani. Inasikitisha, lakini tumempa moyo kwamba sisi wote ni wasafiri, ya siku zikifika basi wote tutaondoka duniani. Lakini kipekee kabisa sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tunatoa pole za dhati, za dhati kabisa, na sisi tumemkimbilia. Najua bado wanafanya taratibu za maandalizi kutoa mwili hapa kuelekea Dar es Salaam, ambapo pia kesho sisi kama serikali pia tutakuwepo, tutashiriki kwenye mazishi ya mtoto wa mwanamuziki wetu Juma Mbizo. Kwa hiyo tunampa pole, lakini pia tunawapa pole wasanii wote nchini Tanzania. Tuungane kwa pamoja, tukimbiliane, maana sisi wote hapa duniani ni wapitaji. Yanapotokea mambo kama haya, basi tuwe pamoja.
Kwa hiyo Juma Mbizo, pole sana ndugu yetu, tunakutia moyo, sisi kama serikali tuko pamoja na wewe.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.